Opposition hamna pesa, mnakuja vitu.
Wewe ni pesa gani wewe uko nayo? Hii kakoti ndio inakudanganya uko na pesa.
Nasema Wamunyoro.
Na ni kakoti umenunua Gikomba. What I want to say this.
Heshimu Gikomba.
Mimi nataka niseme mambo ya integrity in our governance. Mimi, to me, I think there is no integrity in our governance system completely. You can look at the kind of CS we have as CS. Recently, we were very much ashamed when the president of Finland was here and he had a team of IT experts from his ministry in Finland. And that team from Finland, the minister for ICT from Finland was meeting his counterpart from Kenya, Kabogo, William Kabogo. Just imagine. It is a shame, a total shame to us. A total shame. Hata Kabogo hajui USB ni nini. Memory card hajui ni nini. And you make him a CS of ICT in Kenya. Mpaka ule wa Finland, ule minister wa ICT wa Finland alikuwa anaangalia Kabogo kutoka kwa kihara mpaka kwa mguu, anashindwa, who is this? Yaani yeye ule wa Finland anaongea very technical language ya ICT and he expected that the person is addressing knows what is. Inabidi Kabogo aulize PA, wewe USB ni nini? Memory card ni nini? Fiber optic ni nini? Just imagine. There is no integrity in our governance because we appoint people based on incompetence. We appoint people to qualify to be a CS in Ruto's government. Lazima uwe na track record. I think Ruto anaangalianga uliwahi iba wapi. Do you know how to steal? Yes, that is the qualification. Ruto ile akuchague any appointing position, Ruto ile akupatie position, lazima angalie uko na track record. Unajua kuiba. Do you know how to make deals? Do you know how to inflate tenders? Do you know wash wash? Hizo ndio qualification Ruto anaangalianga. Na zingine zile added advantage inakuanga, do you know, can you kill someone? No, that is added advantage. Hizo ndio vitu Ruto anaangalianga. And you guys are here discussing integrity in our governance. What kind of integrity are we having in our governance in Kenya? It is nil. We don't have any. Because the qualifications that we use to appoint even CS, the qualifications that Ruto is using, you don't know what he is using, what kind of qualification is using. Because kama angekuwa kweli kabisa ni mtu, Ruto ni mtu anataka kubadilisha hii Kenya, anataka kubadilisha hii Kenya, unaweza chagua mtu kama Moses Kuria as a senior advisor in your government. Moses Kuria anaweza advise hata president wa bunge la mwananchi. Moses Kuria surely. Na wako wangapi? Wako 20 advisors. Same number with the CS. And the person who should advise the president on policy is a CS. CS wa agriculture inafaa advise president policy ya agriculture. CS wa health kazi yake ni kuadvise president policy ya health. Lakini umechagua sasa, tuko na ma CS karibu 40 kwa sababu hao ma advisor 20 wanafanya kazi ya CS, nothing else. Nothing else. Umeona ile pesa wamekuwa allocated kwa budget 24 billion, mshahara peke yake 24 billion, allowances na vitu zingine 36 billion, 36 billion. Angalia kwa budget, but hakuna pesa ya school capitation, hakuna pesa ya mtihani ya watoto maskini ambayo Uhuru alisema watoto wa maskini walipewanga mtihani na serikali. Hakuna pesa ya kulipa interns, hakuna. Hakuna pesa ya invigilators, hiyo hakuna. But 24 billion ya advisors wale wanashinda State House wakikunywa pombe Na whisky the whole day iko. Mpaka David ndiye amenona kama kupe, anataka kupasuka. Ni yeye ni advisor, an economical advisor. Watu ambao wamefanya economics hawanonangi hivyo. So what I'm saying is that in Kenya we don't have integrity in our governance, and it comes all the way from the top to the bottom. Mahali mimi natoka Vihiga County, very recently, kulikuwa na NSSF ya Vihiga County iliandika watu kazi, drivers 11. Hao 11, wawili ni Waluhya wa kutoka Vihiga, wengine wote ni ndugu zetu akina Koech, Kiplimo, nani. Sasa mimi nashindwa, Vihiga County hakuna madriver kabisa. That's why I'm saying tribalism is the main qualification for hiring. Tribalism. I cannot be lying when I'm speaking on this camera, one. Don't say I'm lying. I can't lie on this camera. I'm telling you the truth. Go and find out. We have an incompetent system, a system that is designed for self-aggrandizement and self-enrichment. We don't have a system. Na mimi nataka niongee jambo lingine ndio nimalize, Mr. Chairman. Ile kitu tuliona ikifanyika wakati Gachagua alikuwa na launch chama pale, that is very primitive, very archaic, retrogressive, outdated, backward and callous. It is very backward. Ruto anafanya vitu ambazo Moi alikuwa anafanya. Those are the things that Moi used to do. Wakati watu walikuwa wanajaribu kuintroduce multi-party in Kenya, hizi vitu tumeona jana, tuliziona wakati wa Moi. We have never seen them since Moi left power. And Ruto is very, very late. He is very late, amechelewa. Because me, I know Ruto, his fate was sealed in June 2025, June 2024. That is when his fate was sealed. That is the day Ruto was finished. And from that day, he is surviving on a life-saving machine. And that life-saving machine is Raila Amolo Odinga. And that life-saving machine is not very much reliable. It can fail at any time. And if it fails at any time, the patient will die. We have cornered Ruto. He's in a corner, let me tell you. We have cornered him. He's totally in a corner. Saizi, I'm just finalizing. Saizi Raila akiblackmail Ruto, lazima Ruto ampatie ile kitu anataka. Raila akikohoa, lazima Ruto ampatie ile kitu anataka. Raila saizi anataka hiyo nafasi ya Raymond Omolo na lazima Ruto ampatie. Raila saizi akisema nimefikiria leo nataka kulala State House, lazima Ruto aondoke, Raila alale huko. Raila leo akisema nataka kukagua gwaride ya jeshi, lazima Ruto apange hiyo gwaride, Raila akague mara moja, because Raila is his life saving machine. Na mimi sioni ubaya wa mtu kulaunch party yake. Mimi sitakuwa member wa hiyo chama, but we are in a democracy. We are in a democracy and we should respect the democratic right of everyone. Hata hapa Kenya it is very good kila kabila ikuwe na chama yao so that they can use that political party to bargain for political benefits. Wajaluo kuwe na yao ODM, Waluhya DAP Kenya, Wakamba Wiper. Sasa Wakikuyu DCP, Wakisii UPA, Wakalenjin UDA, so that tukikutana tunakutana kama parties.
Bro, sioni kitu ionekane ni nini inaendelea.
Hata kule Britain, the Scottish have their party, the Scottish.
Ati?
The Conservative Party is for the Scottish. The Labour Party is for the English. The Irish have their party. The Wales have their party. Ukienda kule US, the supremacists, white racists have their party, they call it Republican Party. Wale weupe ambao ni racists. Na wale minorities wako na chama yao inaitwa Democrats.
So we should allow ourselves to have their party. Mambo ya, Mlima Kenya made a big mistake in 2022. Yes, because Ruto came with the Bible and lied to them. Wakaona hata hakuna haja twende na chama, wakadandia chama ya nani, ya Ruto. So what I'm saying, Mr. Chairman, as I finalize, is that we must allow democracy to thrive. Na hawa watu wanatuambianga Rigathi Gachagua ni mkabila sana. Na nimeangalia tangu jana waongee, wamenyamaza. Nimewauliza kwa mitandao waongee, hawaongei. Si wanatuambianga nini, Rigathi Gachagua ni mkabila sana. Na ni mkabila, na mimi nimeona ni mkabila. Kwa sababu secretary nini, deputy party leader anaitwa Cleophas Malala, anatoka Nyeri, Mathira. Secretary General Hezron Obada anatoka wapi? Mathira. Obada. Haya, Treasurer Hana Mutua anatoka wapi? Mathira. Haya, nani huyo mwingine? Huyu Masai Martin Ole Kamwaro, Deputy Secretary General anatoka wapi? Mathira. Mbona hamsemi ukabila ya Gachagua? Mbona mmenyamaza sasa? Mbona mmenyamaza, hamuongei ukabila ya Gachagua sasa? Si nimewatajia watu ambao wanatoka Nyeri wote, ambao wamechagua kwa chama, wamewapatia uongozi ya chama.
Toa kamera hapo juu.
My friend, there are people in this country who are more tribalist than Gachagua, Ruto being one of them. Because Gachagua ukabila yake ni ya kuongea, Ruto ukabila yake ni ya kutenda bila kuiongea. Na nikikupatia hapa list ya principal secretaries na nikupatie list ya parastatal heads,
Weka irekodi.
utagundua kwamba Rigathi Gachagua sio mkabila. Utagundua Rigathi Gachagua sio mkabila. So let us allow everyone to thrive. Mambo ya Peter Salasya nimaliza na hiyo, nasikia amekuwa abducted, mara amekuwa abducted, mara nini, amenyang'anywa security. Mimi naona Ruto lives in total fear, kwa sababu alisema juzi mbele ya Finland president, wale watu nilikuwa nimeabduct nimepatia familia zao wote. Alafu imeonekana haja, kumbe hakupeana wote, kuna 55 hajapeana. Sasa ameongeza hapo Salasya wa 56.
Unajua kutumia mita?
Hii mambo ya abduction Kenya inafaa iishe. Hii mambo ya abduction na hii mambo msifikiri itaenda hivyo. Mambo ya watu kuwa abducted, kwanza kwanza hao Gen Z, kwa sababu yao iwezi lipwa, ya Gen Z iwezi lipwa na handshake. Hawajui mambo ya handshake. Zile maandamano zilikuanga kule nyuma nyuma zetu, watu wakiuawa, hizo zilikuwa zinalipwa na nini? Handshake. Zinalipwa na handshake. Hii ya Gen Z, Gen Z hawajui kitu inaitwa handshake. This one will haunt Ruto. Sasa wameabduct wali, na mimi nataka kuambia ODM walisign pale KICC. Kwa hizo issues walisign issues 11. Ilikuwa moja kwamba abduction iishe. Na abduction ikiendelea, hii uhusiano yao ya broad based iishe. Sasa abduction inaendelea. Na hii serikali iwachilie Salasya.